Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Dar es Salaam Daktari Valentino Mokiwa amewataka Watanzania kuchagua viongozi wenye nia na uwezo wa kuimarisha upatikanaji wa huduma za msingi nchini ikiwemo huduma ya afya. Askofu Mokiwa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia maadhimisho ya miaka 50 ya dayosisi hiyo, ambayo amesema bado upatikanaji wa huduma katika sekta ya afya ni mbaya, hali inayowalazimu wale wenye uwezo kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Tuingiwe na wivu, kwa nini fulani anapelekwa Afrika Kusini? Maana kuna wengi ambao hawataweza kwenda Afrika Kusini kwa sababu hawana watu wa kuwapeleka. Lakini kujali kwa kwanza iwe ni kuimarisha taasisi zetu za afya zisihujumiwe, zitoe huduma nzuri hapa Tanzania. Tukipata kiongozi atakayetufikisha hapo, basi kwa kura zenu ninyi mtaamua nani, lakini tusiweke uso wa mtu pale.
Aidha, Askofu Mokiwa ameongeza kuwa Watanzania waachane na dhana ya kuchagua viongozi ambao mara zote hutaka kuingia madarakani kwa udanganyifu pasipo kutatua changamoto zinazolikabili taifa.
Ya miundo mbinu katika nchi hii. Mpaka sasa kuna maeneo katika nchi hayataona barabara ya lami mpaka Bwana Yesu atakaporudi. Yale nayo yanaweza kujibiwa kwa kuelewa kwamba hayo ni matatizo, nchi yetu haijaunganishwa vizuri, na mtakapoelewa hilo basi mnaweza mkapata kiongozi ambaye anaweza akafanya vizuri. Kuna matatizo ya ulinzi wa nchi hii. Kila siku mnaambiwa hapa Wahabeshi wanapita kwenda Afrika Kusini.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya wananchi 51,721 sawa na asilimia 80.2 ya wananchi 64,510 waliotarajiwa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki BVR wameandikishwa katika zoezi la majaribio lililoendeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC katika majimbo matatu ya Tanzania bara. Taarifa hiyo imetolewa leo na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva wakati akitoa taarifa ya zoezi hilo jijini Dar es Salaam na kusema kuwa tume hiyo imebaini changamoto kadhaa katika zoezi hilo ikiwemo ya usalama wa wananchi.
Ni kweli swala la ulinzi, polisi na kadhalika hawakuwepo, na mimi katika mojawapo pale Bunju nilikuja nikaiona na nini. Kwa hivi hilo ni swala ambalo tunalishughulikia kwa maana ya kupata polisi katika zoezi ambalo litafuata kwa nchi nzima.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Vijana watatu waliodai wamesafiri kwa takriban siku 37 kutoka mkoani Geita na kuingia jijini Dar es Salaam hii leo kwa nia ya kwenda Ikulu kumuona Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa nia ya kumfikishia ujumbe maalum, amezuiliwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwa madai ya kutofuata taratibu za matembezi. Akiongea mara baada ya kuzungumza na vijana hao watatu, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Jordan Rugimbana amesema kila Mtanzania ana haki ya kumuona Rais Kikwete kwa kufuata taratibu zilizowekwa, huku akiainisha lengo la vijana hao kuelekea Ikulu.
Ni kulaani utumiaji mbaya wa rasilimali za nchi bila ya kunufaisha wananchi wenyewe. Hii ndio kwa jukumu lao la kwanza, tatizo lao la kwanza, na hawakufafanua wapi na aina gani ya rasilimali hiyo, hawakufafanua, wamezungumza tu kiujumla, lakini ni hoja wanataka kumfikishia rais. La pili ni kulaani vitendo vya rushwa.
Kwa upande wao vijana hao watatu wamesema nia yao njema ya kumwona Rais Kikwete ipo pale pale licha ya mkuu wa wilaya kuwazuia kwa madai ya kutofuata utaratibu wa nchi.
Tumekuwa kielelezo cha maumivu na mateso ya Watanzania kwa siku 37 mpaka leo. Tumefika ofisi ya mkuu wa wilaya hii, ametoa tamko la kusitisha matembezi yetu, lakini naomba umma utambue safari hii matembezi haya hayakupata na wala hatuhitaji kupata kibali kutoka sehemu yoyote. Tunaamini kwa mujibu wa katiba ya Tanzania hakuna sehemu inayotutaka kuchukua kibali mahali popote. Kwa hiyo tunasema kama yeye ameagizwa kublock matembezi haya, tunataka kauli ya rais tusikie, anasema wazi kwenye vyombo vya habari, umma ufahamu.
Sisi wa Tanzania tulimchagua Rais Jakaya Mrisho Kikwete, hatujamchagua mkuu wa wilaya. Ni hili lieleweke, tumemchagua rais. Sisi tutakwenda mpaka Ikulu ofisini pale, wao ndio watatupa utaratibu, lakini sio mkuu wa wilaya kutupangia. Sisi tuko tayari kumwaga damu zetu na tunawasihi, na ninaomba nitoe wito kwa polisi, kama wao wanajihisi ni sehemu ya matajiri watupige risasi leo, hakika nikwambie tuko tayari kupigwa risasi kwa ajili ya kudai haki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.